Karibia yani.
Njia ipi? Njia ya mbinguni ya Manyoni.
Hapa tuko Manyoni ndio tunakaribia. Kwa hiyo soon tuko hapa.
Safi sana.
Subiri kidogo.
Waambiwa subscribe basi.
Subscribe channel yetu ya Swahili 25.
Swahili 25. Wageni ambao tumekuja kuna baadhi yao, sio mimi lakini nawasemea wenzangu hawajaoa. Mtusaidie kwenye hilo. Good morning, good morning. Mambo vipi? Naitwa Swahili 25 kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube channel yangu. Karibu tena kuendelea kuangalia mwendelezo wa part 2 ya ile ambayo umeitazama mwanzo. Hapa ndo kumekucha sasa hivi na ni saa 12 dakika 43. Saa 12 dakika 43. Watu bado wamelala kama ambavyo unaona, lakini safari inaendelea kuelekea Singida kama ambavyo unaona makamanda wengine bado wameuchapa na nini. Lakini safari inaendelea, hatujachoka. Nia yetu na akili yetu inawaza Singida kwa Mheshimiwa Lissu kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho tumekiplani na kuweza kurejea nyumbani kwetu, majumbani kwetu Dar es Salaam na maeneo mengine ambapo tumetokea. Nitakuonyesha kila kitu ambacho kitaendelea asubuhi ya leo, mchana na mpaka jioni itakapokamilika ratiba nzima ambayo imeplaniwa siku ya leo. Naomba usichoke kutazama hii video mpaka mwisho, na pia usichoke kulike na kushare kwa marafiki wengine.
Sasa usigande sehemu moja, usigande sehemu moja. Alafu na ujirikodi basi.
Kumekucha, watu wanapiga piga miswaki hapa, hatari. Watu wanapiga piga picha za ukumbusho hapa asubuhi sasa hizi. Tuko Manyoni.
Yaani picha liko barabara.
Nyuma nyuma ya. Bwana mimi nikasimama kule. Anishapiga watu.
Petro nyoni piga barabarani picha.
Ah, msiogope.
Unaenda wapi?
Msiogope.
Oh, zamani ondoka hapo. Chuma imefyatuka huko.
Kameramani, mbona kama unawaga? Yeah.
Hamna hata kauli mbiu.
Kauli
Tukutane Ikungi.
tunakuja. Tuko njiani.
Wewe, njia ipi sasa?
Ndio tunakaribia yani.
Njia ipi? Njia ya mbinguni ya Manyoni.
Hapa tuko Manyoni ndio tunakaribia. Kwa hiyo soon tuko hapa.
Safi sana.
Subiri kidogo.
Waambiwa subscribe basi.
Subscribe channel yetu ya Swahili 25.
Swahili 25.
Usiache kusubscribe on YouTube channel, on Instagram, Facebook pamoja na mitandao yote mingine. Tunapatikana kwa Swahili Channel.
Yes. Nimepata na promo ya bure hapa asubuhi. Tuko Manyoni hapa. Tushapiga piga miswaki, mswaki wangu huu hapa jamani. Tushapiga mswaki, nishanawa uso, safari inaendelea. Mungu ni mwema. Kama ambavyo umeona magari yote matatu yashafika hapa. Moja la baraza la wazee, la yale mawili yalobakia, kama ambavyo ulishuhudia ile video part 1 ambayo ushaitazama. Magari mawili yalobakia yale yalikuwa baraza la vijana ambao wametoka wote, tumetoka wote ukanda mmoja wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, na wengine wametoka upande wa Pwani. Ndio tayari tushafika kwenye eneo la point ya msingi. Tuko Ikungi. Kama ambavyo unaona hapo. Tuko Ikungi, japo center iko mbele tu hapo. Mjini kwenyewe ni hapo mbele. Sisi tumetulia kwanza hapa kwa ajili ya wengine anapiga piga miswaki na nini. Kuna wanao uso ili ratiba ziweze kuanza asubuhi mapema kabisa. Sasa hivi ni saa 2 kama na saa 2 dakika 42. Leo ni tarehe 15, ndio siku yenyewe ambapo Mheshimiwa Lissu atakuja hapa nyumbani kwao na kufanya kila kitu ambacho amekuwa ameplani. Lakini jana amelala Dodoma kwa sababu njiani alikuwa anafanya mikutano, wananchi wanamsimamisha. Yuko njiani anakuja, ataanzia Manyoni, atafanya mkutano pale, atakuja hapa nyumbani kwao kwa ajili ya kumalizia ratiba nzima ambapo itakuwa imepangwa. Usisahau kusubscribe, kwa maana unapo subscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yangu ya Swahili 25, maana yake watu wengine wanaona zaidi. Unanipa nguvu ya kuendelea kujituma na kufanya kazi nzuri ya kukuletea kila matukio yanapotokea.
Endelea kunifuatilia mpaka video itakapoishia mwisho kabisa, ambapo utaona ratiba nzima ya siku nzima ya leo. Habari za mida, tunapata kifungua kinywa hapa ili ratiba zianze, japo kwenye uwanja pale ambapo wameandaa ratiba zishaanza. Wapemba wanasema bashraf, washaanza bashraf pale. Tumeweza kunywa chai hapa, pata kifungua kinywa. Nitakupeleka uone kwanza magari ambayo yametoka kanda zote za Tanzania. Kuna gari nyingi sana ambazo zimetoka kila mkoa wa Tanzania, kila kanda. Yaani kanda moja unakuta ina mikoa mitatu au miwili. Utakwenda kuyaona pale, alafu nitakutoa pale kwenye magari, nitakupeleka uwanjani uone maandalizi, ambapo atakuja hapo Mheshimiwa Lissu kuongea na wananchi wa hapa na sisi ndugu zake ambao tumekuja kumsupport. Baada ya hapa nimeambiwa, japo sina uhakika, nitakujuza baadaye. Kama tukitoka hapa kuna sehemu kuna chakula tuenda kula. Tukitoka kwenye chakula tutaenda kijijini kwao Mheshimiwa Lissu. Usitoke hapo ulipo, tazama video mpaka mwisho. Usisahau ku Like na ku Comment na ku Share kwa marafiki. Niko hapa kwenye point ya parking. Hapa ndo magari yote ambayo yametoka kanda zote wamekuja kupaki hapa. Na upande wa pili ndipo kuna uwanja ambapo utatumika baadaye kule upande wa pili, kama ambavyo unaona watu wanaanza kusogea sogea kule. Lakini mimi nataka nikupitishe kwenye eneo la magari ili uweze kujua ni idadi ya watu wangapi wamekuja kumsindikiza Lissu, ametoka hizo kanda zote nchi nzima. Ngoja nikupitishe uone kwanza, uhesabu magari. Na haya ni baadhi, mengine yako Manyoni ambapo yako na kwenye msafara wa Mheshimiwa Lissu. Unaweza ukaanza kuhesabu mwenyewe. Ili hapo lingine tutaanzia upande wa huku. Baadhi ya watu wanafanya vikao hapa. Umeona hii? Kutoka Shinyanga imeandikwa kabisa hii. Nadhani umeweza kuona na kupata picha hali halisi ya baadhi ya magari ambayo yamepaki hapa yaliokuja na watu kuja kumsindikiza Mheshimiwa Lissu. Sasa mimi nakupeleka uwanjani ili uweze kuona pale uwanjani kuna nini. Maana naona kuna bodaboda washajiandaa, wanataka baadaye wakampokea Lissu akishamaliza mkutano wa Manyoni pale, ili wamlete hapa uwanjani aweze kuzungumza na wananchi, kwa sababu uwanjani pale kuna mziki. Sitaongea sana, nataka nikupitishe uone mwenyewe, japo kwa idadi ya watu ambao wameanza kufika sasa hivi. Bado ni asubuhi, bado ni asubuhi, lakini kuna majukwaa na watu wengi sana. Umeona baadhi ya bodaboda ambao wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kumpokea Lissu, wanafunga bendera. Mambo vipi kama hapa kuna nguo za chama, kama ambavyo mimi nimependeza. Makamanda kutoka kanda ya Pwani na kanda mengine. Bodaboda wengine amesubiri hapa. Uwanja ni mkubwa sana, yani ni mkubwa sana. Tutaona baadaye utakapokuwa umejaa hapa.
Tukutane baadaye. Usichoke kuangalia video mpaka mwisho, na kama huja subscribe jitahidi kusubscribe na ulike video na kushare kwa watu wengine ili waweze kuona zaidi. Utaona kila kitu leo kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku utakapokuwa. Hizi ni baadhi ya gari ambazo zipo kwenye msafara wa kwenda kumpokea Mheshimiwa Lissu, na baadhi ya bodaboda ambao walikuwa na hawajajaza mafuta ndio ametuchelewesha kidogo, wako kwenye sheli hapo kama ambavyo unaona wanajaza mafuta kwa ajili ya kuelekea huko ambapo tutaenda kukutana na Mheshimiwa Lissu njiani akiwa anatokea Manyoni. Nadhani unaweza ukaona magari yote haya yanakwenda kumpokea, sio yote ambayo ametoka kule kwenye mkutano, no. Na kuna baadhi ya magari mengi sana yamebaki kule. Haya ni baadhi ya machache ambayo yamekuja huku kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Lissu. Na haya ni baadhi ya watu ambao watakwenda kule. Unaweza kuona msafara wa magari mengi ambayo ataelekea huko kumpokea Mheshimiwa Lissu. Na kupitisha uweze kuona.
Sio kama na rekodi hapa watu wana maneno mabaya. Tayari sio.
Hapa tunaingia eneo linaitwa Isuna tukitokea Ikungi. Yaani hapa ni kilomita nyingi sana, nadhani 20 au 25 kutokea Ikungi kuja hapa Isuna. Hapa kama unavyoona watu wamejiandaa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Lissu. Watu kibao hapa, mabodaboda kama wote. Na kule mbele kule wananchi wameshaanza kujiandaa, na kule mbele nasikia kuna mziki. Nasikia kuna mziki huko kwa ajili ya msafara huko.
Ili tuwe sehemu ya historia hii kubwa ambayo tunatarajia kuiandika siku ya leo. Watanzania wote watajua Ikungi imesimama, Afrika Mashariki yote imetamalaki, wanaangalia nini kinaendelea katika viwanja hivi.
Nadhani unaweza ukaona mazingira ambayo yanaendelea hapa. Wananchi washasogea sogea.
Basi tuendelee kusogea katika viwanja hivi ili tuweze kuwa sehemu ya historia hii kubwa kabisa ambayo tunatarajia kuiandika siku ya leo. Ni upendo.
Watu ni wengi sana wamekaa pembezoni kwa sababu kuna jua kali sana. Magari ni mengi mpaka mbele huko, nitakuonyesha huko mbele. Unaona watu ni wengi sana mpaka huku yani. Wanamsubiri Mheshimiwa Lissu. Utaendelea kuona kila kitu ambacho kinaendelea Isuna mkoani Singida hapa. Leo ni leo tunaandika historia. Mheshimiwa mwenyekiti Lissu toka amepata mwenyekiti wa chama taifa hajaja huku kwao. Leo ndo anakuja nao sasa mwenyekiti kuja kuambia ndugu zake kwamba nimekuja nikiwa mwenyekiti wa chama, niliondoka nikiwa makamu mwenyekiti, nimerudi nikiwa mwenyekiti wa chama. Naona vijana wa Kinondoni hao, vijana wa Dar es Salaam hao.
Vijana wa Ilala.
Na hawajaachwa nyuma, tumetoka nao Dar es Salaam na wenyewe hawa tumekuja nao, tumefika leo asubuhi kama ambavyo nilikwambia awali. Tuendelee kuwa pamoja mpaka baadaye kuona ambacho kitafanyika muda wote ambao tutakuwa pamoja. Mnajisikiaje kumpokea Mheshimiwa Lissu leo akiwa anarudi nyumbani kama nyinyi ndio wenyeji wa huku kwao Ikungi?
Ya, tunajisikia furaha kubwa sana, ni jambo la muhimu. Tunampokea kwa bashasha kubwa kwa sababu ndo mwenyekiti wa taifa sasa hivi. Kwa hiyo tuna ari kubwa na ni mori mkubwa kumpokea mheshimiwa mwenyekiti wa taifa ndugu Tundu Lissu. Kwa hiyo ni mtetezi wa wanyonge, ametutoa mbali, ndio maana tumesafiri kutoka sehemu mbalimbali, tuko kata mbalimbali. Sisi tumetokea Ntuntu, ndio diwani pekee aliyetokea kipindi kile cha uchaguzi mkuu wa Chadema peke yake Sisi tumetokea upande huu.
Oh, Safi sana.
ndio. Na sasa ndo mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Singida wa chama.
Wewe.
Yeah.
Na majina yako?
Huyo ambaye diwani wetu Yeah.
Okay. Na majina yako?
Majina yangu naitwa Emmanuel Remiki Sakaya.
Okay. Na ndugu yangu, unajisikiaje kumpokea Mheshimiwa Lissu?
Kwa kwangu mimi binafsi najisikia vizuri sana kumpokea ndugu yetu Tundu Lissu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kama karejea tena nyumbani. Kwa hiyo tunamkaribisha sana na sana na sana, tunamkaribisha.
Na ni kitu gani ambacho mmemwandalia Mheshimiwa Lissu kwamba akifika kaka yetu amefika sasa leo tunamfanyia? Nasikia mmeandaa ng'ombe wengi sana leo.
Uhakika ng'ombe naona wapo wa kutosha kabisa, mbuzi, kuku, kila kitu yani.
Kweli eh?
Tunashukuru kwa hilo kabisa.
Na kuna wenyeji ambao wageni ambao tumekuja, kuna baadhi yao sio mimi lakini nawasemea wenzangu hawajaoa, mtusaidie kwenye hilo.
Singida wanasifika kwenye hili taifa. Kuna makabila kadha wa kadha, japo hao wenyeji wa Singida baadhi yao wako vizuri, wanasifika sana
sana.
Kwa weupe weupe wapo wengi sana. Pale ukifika Ikungi ni kujimwaya mwaya tu.
Vijana wangu mmesikia, mjeni Singida kwa Mheshimiwa Lissu kuna mambo mazuri, watoto weupe kama Waarabu au Wahindi. Karibuni sana Singida. Mmejiandaje kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Lissu?
Mheshimiwa Lissu tumejiandaa kumpokea kwa furaha na shangwe na nderemo za kila aina. Tumefurahi sana kuja kumpokea pamoja na kumfanyia sherehe kwa ajili ya kupata ushindi wa wenyekiti taifa. Ni jambo kubwa kupambana mpaka kupata nafasi hii, kwa sababu nafasi hii imekuwa ya muda mrefu ambaye mtu mmoja alikuwa amekitumikia chama kwa miaka zaidi ya takriban miaka 20. Kwa tumefurahi Mheshimiwa Lissu kujaribu kutetea hichi kiti kwa kipindi kifupi cha mwaka mmoja akawa ameshakipata. Kwa tuna furaha kubwa sana wananchi wa mkoa wa Singida na wanachadema wote Tanzania nzima kwa kupata mabadiliko ndani ya chama, kwa sababu chama sio cha mtu mmoja, chama ni cha watu wote Nadhani kwamba alichokifanya Mheshimiwa Lissu kupambania nafasi ya wenyekiti amefanya jambo la maana na la msingi, na wananchi wa Tanzania kwa jumla tumefurahi sana.
kabisa.
Na hivi sasa hapa tuko eneo la barabarani, eneo la Isuna, tunamsubiria anatoka, alikuwa ametoka Dodoma, sasa hivi amefika Manyoni, yuko njiani kuja sehemu ya Isuna hapa tumpokee kwa maandalizi ya kufika kwenye eneo la mkutano pale eneo la Ikungi ambako yeye ndio nyumbani kwao alikozaliwa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Okay, na nategemea atakuja na ujumbe gani?
Mheshimiwa Lissu nategemea atakuja na ujumbe kwamba kama hakuna mabadiliko ya katiba ya tume huru basi hakuna uchaguzi.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Msafara Mheshimiwa mwenyekiti Mheshimiwa Lissu ndo naingia. Ndo naingia kama unavyoona na escort. Mheshimiwa Lissu anaingia. Mheshimiwa Lissu.
Peoples. Wananchi tusogee, tusogee, tusogee hapa. Sogea hapa mbele. Sogea, sogea, sogea. Mheshimiwa Tundu Lissu hapa anaingia. Mwenyekiti wa chama anawasili, sogea wasalimie. Sogea wasalimie.
Kama ambavyo unaona mheshimiwa mwenyekiti amefika na wananchi wanazidi kusogea kwa ajili ya kupata angalau dakika moja ya kumsikiliza aweze kuzungumza chochote. Tuone kama atawapa hiyo nafasi ya kuzungumza japo dakika moja.
Peoples. Simameni hapo, mheshimiwa anashuka asalimie. Anashuka asalimie.
Mheshimiwa, tulikuwa tusio na kitu hapa lakini wameomba tusalimie. Karibu.
Uhangana. Wewe ndio nkongia manga. Sawa? Haya, twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni Ikungi tukazungumze, sawa sawa. Sawa eh?
Tunaelekea Ikungi sasa. Tunaenda kuwahi usafiri hapa kwa ajili ya kuwahi Ikungi.
Twendeni,
Nikuonyeshe matukio ya Ikungi sasa.
twendeni mwenyekiti.
Mambo kwa shanoga kama ambavyo unaona watu washaongezeka, wamekuwa wengi. Sisi tumetangulia mbele, nitaka uone ile magari yanapokuwa yanaingia ilivyokuwa mengi na watu walivyokuwa wengi zaidi. Angalia ambapo ataingilia Mheshimiwa Lissu, ataingilia hapa katikati. Naona wametengeneza logistic nzuri sana. Baadaye nitakupitisha hapa uweze kuona jinsi gani ambavyo ataingia hapa. Sogea, sogea.
Nafasi, naomba nafasi kidogo ili mkae, tanueni wenyewe hivyo.
Ni kwa kundi kwa wajumbe wa kamati kuu. Mwenyekiti karibu. Naomba tumpungie mikono mwenyekiti. Tupunge mikono kumpokea mwenyekiti nyumbani rasmi. Tumpungie mikono mwenyekiti. Tumpungie mikono.
Sasa Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Wazee, uwaambie umma wa Watanzania waliokusanyika hapa na wengine ambao wako ndani ya nchi na hata nje ya nchi, nini maana ya tukio hili, kusudio lake ni nini? Karibu. Asante. People! People!
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema Taifa, karibu sana mkoa wa Singida.
Mimi sina la ziada kutokea hapa Ikungi. Kama ambavyo umeona tumempokea Mheshimiwa Lissu, tumefanya kila kitu kutoka asubuhi mpaka sasa hivi ambapo tumehitimisha.
Karibu Ikungi, karibu nyumbani. Kwa niaba ya chama mkoa wa Singida na kwa niaba ya Watanzania wote wa mkoa wa Singida, sisi BAZETA mkoa wa Singida tunakupa mkuki na kukuvalisha vazi hili la Kinyaturu, tukiwa tunamaanisha kuwa
Mimi sina la ziada kutokea Ikungi. Nitakuonyesha matukio mengine kama yatakuwepo ya ziada, lakini naona ni mwisho kabisa sasa hivi ratiba. Itatokea labda ile ya baadaye kama kwenda kwenye chakula, na hapo nitakuletea matukio ambayo yanafuata.
tukiwa vazi hili la Kinyaturu tukiwa tunamaanisha kuwa tunakutawaza kuwa shujaa wa
Na usiku kama kutakuwa kuna ratiba nyingine nitakuletea ratiba nyingine ambayo itafuata, lakini kwa sasa hivi ninaishia hapa. Tukutane video nyingine ijayo ambayo itakuwa ni part 3.
Mungu akutangulie kwa siku zote katika hiyo kupambana na kusema mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, kusema tume huru ya uchaguzi,
Hii ni part 2, kuna part 1. Kama hujatazama part 1, tazama part 1. Hii ni part 2, part 3 inakuja. Nashukuru kwa kutazama video zote ambazo umetazama. Mimi naitwa Swahili 25 kwenye mitandao yote ya kijamii.
kupinga na kuoa
Kwenye YouTube channel yangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki.
kwa rasilimali tarehe na jini.
Asante sana.